Ambao wanacheza kesho katika majira ya saa 10 kamili za alasiri katika uwanja wa KMC, na mbele yangu nipo na kocha mkuu wa kikosi cha JKT Tanzania Ahmad Ali na mchezaji Hassan Kaparata kuzungumza namna ambavyo JKT Tanzania wamejiandaa kuelekea mchezo huo. Kocha Ahmad Ali, karibu, zungumza na wanahabari, waeleze namna ambavyo umekiandaa kikosi chako kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club.
Assalamu alaikum. Preparation iko vizuri. Kitu kikubwa ambacho nafikiri tunaweza kuwa tumejiandaa nacho sana ni mentality, kwa sababu tulikuwa tumecheza Ijumaa, tumefika Jumamosi, jana Jumapili na leo Jumatatu. Kwa hiyo tulikuwa tuna siku mbili tu za kuandaa mchezo. Kama mwalimu, kikubwa ambacho unakiona ambacho tunaweza kukiandaa sana ni about mentality ya kujua sasa jinsi gani ambavyo tunaweza tukajipanga uwanjani wakati hatuna mpira na wakati tuna mpira. So tunajua tunakwenda kucheza na timu bora kwa sasa kwenye nchi yetu na kipindi cha nyuma huko, na unaona kabisa jinsi gani ambavyo wako bora kwenye kila nyakati. Wanaweza kupata matokeo nyumbani, wanaweza kupata matokeo away. So Mwalimu Fadlu na staff yake wamefanya kitu kikubwa sana kwa Simba na kuna improvement kubwa sana kwa vijana ambao waliingia Simba. Unaona kabisa jinsi ambavyo inacheza. Iko well kwenye transition, iko well kwenye positive and negative transition, iko well kwenye set pieces. Combination play ni timu ambayo ina press high muda wote. If ikilose mpira wanafanya counter pressing. Mwalimu amefanya kazi kubwa sana na unaona jinsi ambavyo timu ilivyo. So kama JKT tunajua kabisa tunakwenda kucheza mchezo wa aina hiyo. Ili tuwe bora lazima tukutane na timu bora kwenye ubora huo. Ili mwalimu uwe bora lazima ukutane na mwalimu ambaye yuko bora. So mimi na wachezaji wangu tumejua jinsi gani ambavyo tunahitaji kuwa bora kwenye kila nyakati, tuwe wa kwanza kwenye kila tukio ili tuweze kuwa na mchezo mzuri. Kwa hiyo kwa siku ya leo tuna siku ya mwisho kujiandaa, kujua sasa nini ambacho tunaweza tuenda kufanya tofauti na jana na leo, kwa maana jana tulifanya recover na leo tumedili sana na mentality kujua sasa jinsi gani ambavyo tutaiendea game. Kitu kikubwa ambacho kitatupa matokeo mazuri ni kuwa comfortable wakati tuna mpira na wakati hatuna mpira, kwa sababu tunacheza na wachezaji ambao ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri na brilliant players ambao wanaweza kufanya kitu chochote kwa wakati wowote. Kwenye wide areas wako vizuri sana, striking pia, kwenye midfield combination yao wako more aggressive. Kwa hiyo unaona kabisa kama mwalimu tume homework hizi siku mbili kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukakutana na mpinzani wa namna hiyo na tukaweka ushindani, lakini it's not easy. Ni mchezo mwingine tena tunacheza away. Tunajipanga jinsi gani ambavyo tunaweza tukakabiliana na Simba ambao iko kwenye ubora mzuri kwa sasa.
Maswali kwa mwalimu?
Coach, miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu magoli machache ni JKT, lakini miongoni mwa timu ambazo zimefunga magoli machache ni JKT. Mechi tatu mfululizo hujascore goals. Na umekuwa siku zote ukilia na ubutu wa safu yako ya ushambuliaji. Kwa namna ambayo unakwenda kuwakabili Simba, kuna tofauti yoyote ambayo kama coach kuna plan umeiandaa au mwarobaini sahihi kwamba hakikisha kwamba unafunga magoli lakini pia hauruhusu goli?
Yeah, kwanza nianze la kusema labda nilikuwa nalia na safu butu, hapana. Sijawahi sema hicho, ila nilichokisema kwamba kuna improvement kama team. I'm new coach kwenye team, new philosophy, new players. Naona jinsi gani ambavyo nimeweka out kila department kuwa bora. Kama mwalimu ni jukumu langu kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri kwenye kila nyakati. So niseme kama mwalimu ni part of ipo kwangu, nahitaji ni practice zaidi ili tuwe bora tuweze kuscore. Lakini kumbuka pia na wapinzani wana read jinsi ambavyo sisi tunacheza, wanaweza wakaja vizuri kwenye kuzuia, sometime ikatokea moment kama hizo. Lakini all games ambazo sisi tumecheza kama mwalimu tuna create more chances, 3 to 2 chances ambao ni clear. Kwa hiyo ni good kwangu, I think tuta improve kwenye hiyo stage na kwenda kwenye stage nzuri zaidi. Lakini tunajua kabisa kwa Simba jinsi ilivyo sasa hizi, kama nilivyosema, iko well kwenye vipindi vyote in possession and out of possession. Kwa hiyo tutajua jinsi gani ambavyo tunaweza kukabiliana nao, lakini hatutasema nini tutafanya au nini ambacho tunatakiwa tukifanye kiwe bora zaidi. Ni kitu ambacho nimekisema mwanzo, kuwa bora kwenye kila nyakati kwetu kutakufanya kuwa bora na kuwa comfortable na kila kile ambacho tunakifanya.
Coach, kesho naenda kukutana na timu ambayo ni bora kwenye safu yake ya ushambuliaji. Umelifanyia kazi kiasi gani kuhakikisha kesho unazuia na kupata alama tatu dhidi yao? Maanake kwenye michezo takriban michezo 7 hajapoteza mchezo hata mmoja.
Ya, kama nilivyosema awali, tunajua hizo ni strengthening walizonazo.
Kwenye strength kuna weakness pia. Kwa hiyo tutaangalia ubora walionao, nini ambacho sisi tunaweza kuwa bora zaidi yao ili tuweze kufanya vizuri kwenye mechi.
Sawa.
Coach, moja kati ya maeneo determinant kwenye backbone ya Simba ni eneo lao la ulinzi. Walikuwa wanafanya rotation nyingi, lakini wamefanikiwa kudominate michezo mingi pia. Kwenye timu yako ni eneo ambalo pia umekuwa ukijaribu kubadilika na kila mara na kuona namna gani unaweza ukatengeneza milango iliyokuwa bora na kushinda michezo. Kuelekea kwenye mchezo wa kesho, tutarajie kuona nini kwenye eneo hili na ni kwa namna gani utairate kuamua matokeo ya mchezo?
Ya, ni kweli, asante. Simba si tu kwenye midfield. Sehemu zote, labda nyuma sana, sehemu za pembeni pia wanafanya rotation, wana change kulingana na game. Na mimi pia na approach ya game jinsi ambayo inakuwa mbele yangu, naweza nika change kulingana na mpinzani ambaye nakutana naye. Simba wako bora sana kwenye eneo la katikati na ni sehemu ambapo ndo wanapahitaji kupafanyia kazi, sio? Kwa kama mwalimu unaangalia jinsi gani ambavyo na wewe unaweza ukaweka out ni aina gani ya watu ambao unakuwa nao kwa wakati huo wanaweza kuwa wakabatu na wale watu ambao watakuwa kipindi kile. Kwa ni eneo pia ambalo tumelifanyia kazi. Moja ya eneo ambalo tumelifanyia kazi, na ukijaribu kuangalia nafasi ambazo wanatengeneza zote zinatokea kwenye eneo lile la katikati. Kwa hiyo baada ya pale wanatumia wide. Kwa hiyo hizo ni sehemu ambazo tumejaribu kuangalia na kuziweka kuwa bora zaidi ndani, na maswali yawe machache mle uwanjani. Nimejaribu kutengeneza kujibu maswali kwa wachezaji wangu ili likitokea swali hili jinsi gani ambavyo tunaweza tukakabiliana nao.
Mwalimu, shukrani sana. Karibisha mchezaji kwa ajili ya
Asalamu alaikum. Sisi kama wachezaji tupo tayari kwa mchezo kwa sababu tunafahamu ni mechi ngumu, mechi nzuri, na kwa mchezaji yoyote mechi kama hizi ni mechi ambazo anahitaji kucheza kwa ajili ya kuonyesha kile alichokuwa nacho, kwa sababu ni mechi ambayo inaangaliwa na Watanzania wengi kuliko mechi hizi ambazo nyingine za kawaida inakuwa kuna sometime watu wengine hawafuatilii. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kama alivyosema mwalimu, katuelekeza yale ambayo tunatakiwa tuyafanye. Kwa hiyo sisi tutaenda kucheza kama JKT, kama tunavyochezaga, tutaenda kucheza sisi kama sisi. Hatuangalii tunacheza na nani, tunachoheshimu ni kwamba Simba ni timu bora, wapo kwenye ubora mkubwa, lakini sisi tutaenda kucheza vile ambavyo mwalimu wetu ametuelekeza.
Sawa, maswali kwa mchezaji? Betha.
Kaparata, mnakwenda kukutana na Simba ambaye mpinzani wenu ambaye yuko nafasi ya kwanza kwenye ligi, lakini pia ukiangalia michezo yake mitano ya mwisho kwenye ligi ameshinda mechi zote. Kwa upande wenu wachezaji, hiyo ni ngumu ama rahisi kiasi gani kukabiliana na mpinzani wa aina hiyo?
Kwanza kabisa yeye kweli yuko kwenye kiwango bora, ni sahihi, lakini na sisi pia tupo katika kiwango bora, kwa sababu sisi wenyewe pia ukiangalia kwenye mechi hizi za karibuni hatukufungwa na hatukuruhusu magoli. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya ni kuhakikisha kwamba haturuhusu goli kwanza, na pia jinsi gani tunaweza tukapata goli katika upande wao. Ni hivyo.
Swali la pili kwa mchezaji. Swali la pili kama lipo. Kaparata, zungumza na JKT Tanzania, wakaribishe kesho kwenye mchezo wenu dhidi ya Simba Sports Club.
Washabiki wetu, sisi kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya kupambana katika mchezo wa kesho.